Fix it.
Ikiwa ni sikukuu ya kusherehekea miaka 60 ya Madaraka, imekuja miezi 9 baada ya serikali yangu kuingia madarakani, na ni wakati mwafaka wa kuangazia baadhi ya mafanikio yaliyofanikishwa na serikali hii ndani ya kipindi hicho. Mabibi na mabwana, ningependa kuwashukuru nyinyi wakazi na viongozi wa eneo hili la Rabai na Kilifi nzima kwa jumla kwa makaribisho mema, hasa hii ikiwa ni mara ya kwanza mimi kama gavana kusherehekea Madaraka nikiongoza jimbo hili letu tukufu. Leo tunasherehekea uhuru wetu wa kuweza kujitawala ambao ulitafutwa kwa jasho na juhudi nyingi na wavyele waliopangana pigana na mkoloni kwa miaka mingi, na kwa hivyo ni sharti tuweze kuulinda uhuru huu. Mwito wa sherehe za Madaraka mwaka huu ni maendeleo ya biashara ndogondogo na kati maarufu kama SMEs, kumwezesha mwananchi mnyonge kujikimu na kuboresha maisha yake. Biashara hizi ndogo ndogo zina fursa ya kuendeleza na kukuza uchumi wetu hapa Kilifi na hata kuboresha kiwango cha pato kwa jimbo letu hili zuri. Utafiti wa hivi punde uliofanywa na Benki Kuu ya Kenya unaonyesha kwamba biashara ndogo ndogo zinasimamia asilimia 98 ya biashara zote nchini na zimebuni asilimia 30 ya ajira, huku zikichangia asilimia 3 ya uchumi wa taifa. Hiyo inamaanisha kwamba tunahitaji kuweka nguvu nyingi katika sekta hii ili kuzidi kuiboresha na kuikuza. Ufanisi wa malengo ya sekta hii unahitaji sera na mipangilio thabiti ya kiuchumi ili kuhakikisha kwamba ukuaji na ustawi wa biashara ndogondogo unafanikiwa, jambo ambalo serikali yangu na ya kaunti ya Kilifi iko tayari kutekeleza. Mabibi na mabwana, nina furaha kuwajulisha wakazi wa Kilifi kwamba serikali yangu itafanikisha ahadi zote ambazo tulitoa wakati wa kampeni na mwaka wa 2022, hasa katika kutoa mazingira mazuri kwa wawekezaji na wafanyabiashara wakubwa kwa wadogo ndani ya kaunti hii. Lengo letu kuu likiwa ni kuboresha uchumi, kuleta ajira na kuondoa umaskini. Wakati tukizingatia mazingira thabiti ya kibiashara hapa Kilifi, kaunti hii itaweza kuvutia waajiri wengi zaidi na hata kuboresha uwekezaji na viwanda. Ili kuweza kustawisha biashara ndogo ndogo, serikali yangu tayari imeunda mswada wa vyama vya ushirika hapa Kilifi ambao tayari umepelekwa kwa umma kujadiliwa uthabiti wake, na pindi unapokubaliwa basi utapelekwa bungeni na baadaye kupitishwa kuwa sheria. Wanakilifi wenzangu, pindi tu mswada huu unapopitishwa na kuwa sheria, basi utaweza kuboresha zaidi ukuaji wa sekta ya vyama vya ushirika ndani ya kaunti yetu, huku ikibainika bayana kwamba vyama hivi ni kiungo muhimu katika ustawi wa kiuchumi wa kijamii katika kaunti yetu. Mpango wetu kama kaunti ni kukuza tamaduni ya kuwekeza na kuchukua mikopo kwa minajili ya kuinua biashara zetu, na kwa sababu hiyo basi ninaomba bunge la kaunti ya Kilifi liunge mkono na kupitisha mswada huu kwa haraka ili tuanze kupiga hatua za kiuchumi kwa watu wetu. Nina furaha kwamba serikali yangu tayari imefaulisha Mpango mkubwa wa kubadili hazina ya fedha ya kaunti ya mwaka wa 2016 iliyokuwa ikiitwa Mbegu, na sasa tumeipatia jina jipya la hazina ya Wezesha, kwa kimombo Wezesha Fund, kwa mchakato mzima wa kuboresha biashara ndogondogo hapa Kilifi. Hazina hii ya Wezesha tumeikadiria kuongeza uwekezaji wa fedha zake kutoka kwa kiwango cha awali cha shilingi milioni 100 hadi milioni 500 tukishirikiana na washirika wetu wa kifedha ili kuwezesha utoaji mkopo kwa riba nafuu kwa wafanyabiashara wengi zaidi hapa Kilifi. Kupitia kwa idara ya viwanda na biashara, tuko na mpango wa kuratibu biashara zote ndogo ndogo katika kaunti yetu, jambo ambalo litawezesha serikali kuzipatia mahitaji biashara hizi kwa urahisi, mbali na kuwapa mafunzo mbalimbali ya kufanikisha biashara zao. Utoaji wa huduma bora ndio ajenda kuu katika serikali yangu. Sisi tuko tayari kuwahudumia wakazi wa Kilifi wakati wowote, hasa ikizingatiwa kwamba kwa yeyote ambaye yuko katika kaunti hii anahitaji huduma bora na kwa muda unaofaa. Na ili kufanikisha hili, serikali yangu ilianzisha mpango maalum wa kaunti mashinani, mpango ambao umekuwa na lengo la kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma mashinani kwa upesi zaidi na wakati mwafaka. Mpango huu wa kipekee niliouzindua mwezi Machi mwaka huu umetufungua macho zaidi na kutupa taswira kamili ya hali halisi ya huduma za kaunti kwa wakazi, hasa katika maeneo ya nyanjani. Mpango huu wa huduma mashinani utasaidia sana utawala wangu kufanikisha miradi ya vile na vile kuhakikisha kwamba rasilimali za wakazi wa Kilifi zinatumika vyema ili kuboresha maisha yao, hasa tukizingatia sekta kadhaa kama vile afya, maji, kilimo na ustawi wa elimu ya chekechea miongoni mwa mengine. Wakazi wangu wa Kilifi, nina furaha zaidi siku ya hii ya leo kuwatangazia wazi kwamba Kilifi inaweza kuvutia viwango kikubwa cha wawekezaji katika sekta mbalimbali ndani ya kaunti yetu hii. Hivi majuzi niliweza kutia sahihi mkataba wa madini na kampuni moja ya Uchina, maktaba ambao utawezesha wawekezaji hao kuzingatia matakwa ya wakazi wakati wakifanya biashara yao ya uchimbaji madini hapa Kilifi. Katika mpango wao wa uchimbaji madini, wawekezaji hao hivi karibuni wataanzisha ukaguzi na utafiti wa sehemu maalum ya madini wanayohitaji, na ninaweka bayana ya kwamba tutalipwa kima cha shilingi 12,000 kila mwezi kwa kipindi chao cha utafiti pale watakapokuwa wanaangalia mashamba. Wakazi wangu wa Kilifi, serikali yangu haitaruhusu kamwe rasilimali za mwana Kilifi kutumika visivyo na kuwafaidi wachache na kuwaacha wananchi wangu kulala hoi. Hilo halitawezekana kabisa katika utawala wangu. Mabibi na mabwana, Kilifi yetu vile vile imepokea wawekezaji wengine walio tayari kuanzisha sehemu ya jiji la viwanda katika ardhi ya ekari 3,000 pale Kayafungo, huko Kayafungo Kaloleni, mradi ambao unapokamilika utawaajiri zaidi ya watu 100,000. Nimejitolea kimasomaso kubadili maisha ya mwana Kilifi, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu jambo letu litaelekea kuliko kwema zaidi. Masuala ya afya.
Katika swala la afya, serikali yangu kwa mara ya kwanza ilifaulisha malipo ya malimbikizi ya madeni yote ya dawa katika hospitali za zahanati na zahanati zetu hapa Kilifi, malipo ya kima cha zaidi milioni 250. Mpango huo uliwezesha serikali kupokea dawa katika vituo vyote 150 vya afya ikiwemo hospitali zetu kuu na zahanati. Mimi kama gavana wenu nilifanya haya kwa sababu wakazi wangu wa Kilifi wanahitaji huduma bora za afya kwa wakati na muda ufaao. Hii ni azma yangu toka wakati wa kampeni kuona nyuso za Wanakilifi wakifurahia huduma bora za afya. Tayari serikali imenunua ambulensi 5 za kisasa na pia tumeondoa ushuru wote wa wananchi kulipa wakati wagonjwa wanataka kufikishwa hospitali na ambulansi kisasa ambazo zitazinduliwa kabla ya mwisho wa mwezi huu na nyingine zaidi zitanunuliwa katika ujao wa kifedha. Hali kadhalika, serikali yangu inafuatilia kwa karibu zaidi swala la magonjwa sugu kama figo, fistula, maradhi ya moyo, kisukari na hata magonjwa ya saratani, na tayari tumenunua mashini ya kipekee ya kusafisha figo na pia tumeweza kutibu wanawake 63 wa fistula kupitia ushirika. Kilifi tumepiga hatua kwa huduma za upasuaji na kufikia sasa zaidi ya wagonjwa 1000 watoto kwa wazee wamenufaika na huduma hiyo ikiwemo upasuaji wa macho na maradhi mengine. Ninafahamu fika kwamba hali ya kiuchumi kwa wakazi wetu wengi bado ni changamoto kubwa, huku wengi wao wakikosa fedha za kulipia gharama ya matibabu. Kwa sababu hiyo, serikali yangu imeanzisha mpango wa Kilifi Care ambapo zaidi ya wakazi 8,000 wamesajiliwa katika mpango wa bima ya afya ya NHIF ili kupata matibabu ya bure. Kama serikali ya kaunti tutaendelea usajili na kuhakikisha kwamba wananchi wengi mpango hili kuhakikisha kwamba hakuna mkazi hata mmoja anakosa huduma za afya kwa sababu ya kukosa pesa za matibabu. Mabibi na mabwana, nina furaha kuwatangazia leo hii kwamba hivi karibuni tutaanza kuwapa ruzuku wahudumu wa afya ya nyanjani ambao kwa muda mrefu walikuwa wakifanya kazi ya kujitolea bila malipo. Ili kufanikisha hilo, tayari nimepeleka mswada katika bunge la kaunti, na mswada huo utakapopitishwa na kuwa sheria, basi tutaanza kuwapa ruzuku wahudumu hao wa nyanjani. Niligundua nilipokuwa katika ziara ya kukagua miradi ya maendeleo mashinani kwamba baadhi ya vituo vyetu vya afya viko katika hali mbaya. Ninatangaza leo hii kwamba katika mwaka ujao wa kifedha tutaboresha miundo misingi, kuweka vifaa vya kiafya na kuwaajiri wahudumu zaidi katika taasisi hizi ili kuhakikisha utoaji bora wa huduma ya afya mashinani. Mabibi na mabwana, maji safi. Hatuwezi kutaja swala la maendeleo ya kaunti yetu bila kugusia swala la maji. Serikali yangu imetekeleza miradi muhimu ya maji, baadhi yake ikiwa imekamilika na mengine ikiendelea. Baadhi ya miradi ambayo tayari tumefanya ni kama ifuatavyo. Mradi wa maji wa Bagamoyo ambao utaanza hivi karibuni hadi Mkapuni hapa Rabai, mradi wa kilomita 4 na wa Mariakani hadi Sangasini, Mriachakwe hadi Bofu kule Magharibi. Vile vile kuna mradi wa maji wa Gongoni hadi Marereni ambao uko karibu kukamilika. Tulianza mradi huu mwaka jana mwezi wa 10.
Miradi ya maji tunayoendeleza katika miji yetu ikiwemo Mtwapa, Kilifi, Malindi na Watamu kwa ushirikiano na Benki ya Dunia. Hivi majuzi nilikuwa na waziri wa maji ya kitaifa Bi Alice Wahome kufungua rasmi mradi wa kilomita 43 wa Bamba hadi Shirango huko Ganze, mradi ambao serikali ya kaunti ilishirikiana na serikali ya kitaifa kwa kima cha shilingi milioni 100. Huku Magarini vile vile ukarabati wa jumla ya visima vitatu huko Kadzandani umekamilika na serikali yangu inaendelea kuchimba visima zaidi katika kaunti yote ili kupanua usambazaji wa maji. Mipango inaendelea ya kujenga tangi la maji hapa hapa Rabai lenye uwezo wa kuhifadhi lita milioni 5. Vile vile mradi ambao itaelekezwa hivi karibuni ni pamoja na Chinyume hadi Ribe, mradi wa kilomita 13 wa Palakumi hadi Mwijo, awamu ya pili ya mradi wa Bagamoyo Mkapuni, tangi la Buni ambalo litachukua lita milioni 5 za maji na hapa Rabai, na tangi la lita milioni 5 huko Mtepeni, Kilifi Kusini. Malengo yangu kama gavana wa kaunti hii ni kuhakikisha kwamba maeneo bunge yote 7 yanawezekwa miradi ya maji, lengo ikiwa ni kuhakikisha tatizo la maji limepata suluhu ya kudumu. Masuala ya kilimo, huku kilimo ikiwa uti wa mgongo wa kaunti hii, ninawafahamisha leo hapa kwamba kama serikali ya kaunti tuko na hatua kadhaa ambazo tumechukua kuimarisha sekta hiyo. Tayari serikali imegawanya zaidi ya tani 77 ya mbegu za kisasa ya mahindi kwa zaidi ya wakulima 36,000, mbali na kuwapa wakulima mbinu mpya za kisasa za kilimo kupitia kwa maafisa wetu wa nyanjani. Wakati nilipoingia uongozini, baadhi ya trakta zetu za kulima mashamba zilikuwa katika hali mbaya, zingine zikiwa na malimbukizi ya madeni ya ukarabati. Hadi sasa tumefufua trakta 22 ambazo kwa kipindi hiki cha ukulima pekee zimeleta zaidi ya milioni 1.5 kama kipato kutokana na kukodisha kwa wakulima kwa bei nafuu zaidi. Hivi tunavyoongea leo hii, zaidi ya ekari 670 zimelimwa kupitia kwa trakta hizi, huku tukitoa magunia 100 ya mbolea ya bei nafuu kwa wakulima. Vile vile tumetoa miche ya mikorosho 12,000 kwa wakulima na ambayo tayari imepanda katika maeneo mbalimbali ya kaunti kupitia vituo 350 wa kupandia miche hiyo ya kisasa. Mpango huu wa kutoa miche kwa wakulima umefaidisha watu wa Kilifi 2,400 huku ekari 3,800 zikiwa zimepandwa miche katika kaunti yetu. Pia kwa kuhakikisha kwamba kilimo cha mihogo kinaimarika, tumetoa mbegu za mihogo aina ya Tajirika na Karembo, na kufikia sasa tumetoa vigoda zaidi ya milioni 1 kwa wakulima wa mihogo na kupandwa katika ekari 4,500. Ili kuhakikisha kwamba kilimo cha kunyunyizia mashamba maji kinatimia, kwa sasa tumefufua mradi wa kilimo wa mdachi pale Jaribuni, na pia tunanunua pikipiki 20 ambazo zitatumiwa na maafisa wetu wa nyanjani kusaidia wakulima wetu. Mabibi na mabwana, tukizingatia kwamba ufugaji ni baadhi ya sekta muhimu za uchumi wa Kilifi, tumekuwa na kampeni Thabiti ya kuchanja mifugo ili kuzuia kuambukizwa maradhi. Jumla ya mifugo 200,000 tayari imeshachanjwa, huku kampeni hii ikilenga mifugo 300,000 wakiwemo mbuzi, kondoo, ngamia, ng'ombe. Vile vile tumegawanya mifugo kwa wakulima na hasa vikundi vya kina mama 35 wakinufaika na mradi huu. Pia jumla ya mizinga 700 ya nyuki imeweza kugawanyiwa makundi mbalimbali katika kaunti yetu hii, na nimeona hata mengine leo hapa. Ninaendelea kuwahimiza wakulima wetu kukumbatia kilimo biashara kwa sababu hiyo ndiyo njia ya pekee ya kujiimarisha kimaisha. Hivi majuzi nilikuwa na balozi wa Uingereza huku humu nchini, Bi Jane Marriott, ambaye katika ziara yake tulizuru kiwanda cha kusaga pilipili cha Malindi kabla ya kushiriki uzinduzi wa kiwanda cha kutayarisha matunda kilichoko katika wadi ya Sabaki eneo la Magarini. Ninahimiza wakulima wetu kuchukua fursa ya kipekee kuwepo kwa wawekezaji hawa kuimarisha vilimo vyao na kutumia mbinu za kisasa ili kupata mazao na kuwa na usalama wa chakula na hata kupeleka yale ya ziada viwandani kwa mauzo. Katika uchumi samawati, tumegawanya jumla ya shilingi milioni 98 kwa makundi 35 ya wavuvi ili kufanikisha miradi katika sekta ya uvuvi, kilimo na mazingira. Vile vile tumepeana mashua 6 za kisasa za uvuvi na majokofu 12 kwa vikundi vya wavuvi kule Mtwapa na Uyombo pale Masangoni, Kilifi North. Kwenda mbele, tunajipanga kugeuza makundi ya uvuvi na kuwa na vyama vya ushirika ili kuboresha uchumi. Mabibi na mabwana, baadhi ya barabara zetu zimekuwa katika hali duni, hasa zile za ndani kabisa mashinani. Nikifahamu fika kwamba hili ni tatizo linalochangia kukwama kwa maendeleo, tumelenga kuwekeza kikamilifu kwa miundo misingi katika mwaka wa kifedha wa 2023 na 2024 kukarabati na kuboresha barabara zetu mashinani. Ili kuboresha huduma za kibiashara katika kaunti, tulizindua mtandao wa Wi-Fi katika bustani ya mazingira mjini Kilifi, Charo Wamae na soko la Loitiptip na vilevile eneo la Butwani mjini Malindi, ambako kwa sasa jumla ya vijana 900 wamesajiliwa kusomea masuala ya kidijitali. Na hivi karibuni itaendelezwa kutangaza Rabai na kwingine pia. Masuala ya ardhi. Mabibi na mabwana, nyote mnajua kwamba suala la ardhi bado ni changamoto kubwa, sio tu kwa kaunti hii bali kote nchini. Lakini tangu nilipoingia madarakani nimefanya juhudi kadhaa kuhakikisha kwamba suala hili linapata ufumbuzi wa kudumu. Mojawapo ya hatua hizo ni kusajili jumla ya ekari 60,000 ardhi ya Gede Mitangoni kupata cheti baada ya miaka mingi ya kupigania ranchi hiyo. Ili kuzuia wizi na upimaji mbaya wa mashamba, niliamua kuandaa mafunzo kwa maafisa wetu wa kiufundi katika idara ya ardhi ili kufahamu fika jinsi masuala ya ardhi yanavyoweza kushughulikiwa kidijitali. Nimekuwa katika mikakati mizito ya kuweka mataa katika miji yetu yote, huku pia nikitoa mafunzo kwa wakazi jinsi ambavyo wanaweza kutengeneza makaa spesheli bila kuchoma miti, ili ikiwa ni juhudi za kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanalindwa.
Hivi karibuni tukishirikiana na wafadhili tutagawanya majiko zaidi ya 300,000 kwa wakazi wa Kilifi ili kuendeleza mradi huo. Pia ninataka kuwatangazia leo hii kwamba tumeanza mikakati ya kuboresha maeneo yetu ya bustani, ikiwamo bustani ya mazingira iliyoko mjini Kilifi tukishirikiana na wafadhili. Pia niliunda tume ya kuchukua maoni kuhusu kuundwa kwa manispaa mpya za Mtwapa, Mariakani Mazeras na Watamu ili kurahisisha mawasiliano ya kiuchumi na uboreshaji wa huduma za kimanuspaa katika sehemu hizo. Uwepo wa manispaa hizi utaboresha huduma zetu kama kaunti mashinani na itapunguza hatua ya wakazi kutembea hadi mjini Kilifi kutafuta huduma za serikali ya ugatuzi. Wakazi wenzangu, serikali yetu ya kaunti inadai malimbikizi ya ada kutoka kwa wamiliki wa ardhi na nyumba, tukikadiria kima cha zaidi ya shilingi bilioni 30 tangu kuanzishwa kwa serikali za ugatuzi. Nimechukua hatua tayari kutoa msamaha kwa 50% kwa malimbikizi ya riba ya ada ya ardhi kwa siku 30, na ninatoa onyo kwa hawa hapa kwamba siku hizo zikikamilika, serikali yangu itachukua hatua za kisheria kuwashtaki wakwepaji wote wa ada hizo za hata kutishia kuuza mali hizo kwa serikali ili tupate fedha zetu. Vile vile tunatoa wito kwa serikali ya kitaifa kutulipa kima cha shilingi milioni 950 kama mgao wetu wa 30% ya shughuli za uchimbaji madini ndani ya kaunti ya Kilifi. Masuala ya elimu, tumefanikiwa kuanzisha mpango wa lishe bora kwa wanafunzi wa shule za chekechea ambapo hadi sasa umefaidi zaidi ya watoto 60,000 kwa zaidi ya shule 800 zilizopo hapa Kilifi. Vile vile tumenunua zaidi ya viti 1200, meza 200 kwa walimu wa chekechea, huku tukitoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi 41,000. Pia tumeweza kuandika walimu 300 katika shule za chekechea. 988 kupitia hazina ya ufadhili wa masomo ambayo kwa sasa tunaongeza kutoka shilingi milioni 350. Nafikiri mtaona kwamba mradi wa masomo bado hatujafika ile nilikuwa nikisema kwa kampeni, kwa sababu pesa ni kidogo, lakini tumekubaliana na tumeshapitisha bajeti ya kuanzia mwezi wa 6 tutatoa kiwango cha pesa za kusomesha watoto kutoka milioni 350 hadi milioni 500 katika mwaka ujao wa kifedha. Vile vile tungependekeza mabadiliko ya sheria ya vyuo vya kiufundi, mabadiliko ya sheria ya kutoaji basari na ufadhili wa elimu, na tumewasilisha mswada wa kubadilisha sheria za shule za chekechea, ambapo mswada huo umewasilishwa bungeni tukisubiri wajumbe wa bunge la kaunti kupitisha mswada huo. Tukija pande ya utalii, tunalenga kubadilisha sura ya mji yetu kwa kupaka rangi nyumba huku miji yetu kupaka rangi miji yetu ya hapa Kilifi kuanzia Mazera, Mariakani, Mtwapa, Kilifi, Malindi, ili tukiinua kuweka huku tukiinua kuweka kasha zitakazotumika na wafanye biashara wadogo wadogo ili kutoa sura ya zamani ya vibanda mijini. Vile vile ipo mipango ya kuweka Mataa, kusafisha miji yetu, kupanda miti ili kuvutia watalii na kuitangaza Kilifi kama moja ya sehemu bora na salama kiutalii kote ulimwenguni. Aidha, tunaanzisha mpango wa kutoa mafunzo kwa vijana wanaoelekeza watalii ufuoni na katika mbuga za wanyama ili kuhakikisha nidhamu inazingatiwa wakati wanaposhughulikia watalii hapa Kilifi. Tutaboresha utalii wa michezo katika fuo zetu na hata wa kiafya ili kuongeza idadi ya watalii katika kaunti yetu. Nikimalizia, siku hii ni muhimu kwa taifa na kaunti yetu ya Kilifi, miongoni mwa kaunti zote nchini, na tunatoa ujumbe kwa serikali kuu kwamba ugatuzi ni kiungo muhimu kwa maendeleo mashinani na unafaa kuungwa mkono kwa kila namna kuhakikisha unafaidi wananchi wa kawaida. Asanteni wananchi wangu wa Kilifi. Mungu abariki Kilifi, Mungu abariki Kenya. Amina. Maybe nitaongeza mawili ambayo hayako kwa hiyo hotuba, kwa sababu tuko Rabai na nimeona mzee wa kaya hapa ametuombea. Katika wiki mbili hizi tatu zimepita, wazee wengi sana wameuawa kwa sababu ya kisingizio kwamba ni wachawi. Nataka tuulize ndugu zetu vijana na hata wazee, si vijana peke yake wanahusika, wazee, wamama na kila mtu, kwamba jameni, tutunze wazee wetu. Tunahitaji watufundishe hizi historia zote tumezungumza na haya maendeleo tuko nayo, watupe mwelekeo, na hatuwezi kumaliza kila asubuhi tukiamka tunasikia mzee ameuawa. Leo asubuhi nimesikia mama mmoja mzee ameuawa hapo Chasimba. Sasa haiwezekani kwamba kila siku sisi ni kuua tu wazee wetu, eh? Sasa unajua, kama ungelikuwa mwerevu ungejaribu waue kabla uzaliwe. Sasa kuja kuoa wewe umezaliwa, sasa umekuwa kijana barubaru ama umekuwa mzee, unaua mwenzako. Jameni, na tutakuwa hivi karibuni na kongamano na wazee wa kaya zote za Kilifi ili tuweze kujadiliana ni vipi kushirikiana na vijana na wamama tutaweza kuhamasisha watu kuhakikisha wazee hawadhuriwi pale walipo. Tumeanza mradi mpya pia wa kaunti kuhakikisha kwamba wasichana wetu hawatungwi mimba ovyo, na tumeanzisha mradi mpya kupitia idara ya jinsia katika kaunti, mradi wa Linda Dada, ili vijana wetu wale vijana wa bodaboda na wale wengine wote ambao wanafikiri wakiona msichana wameona bibi, wajua wameona dada zao, ili tuweze kuwapata watoto wengi wa kisichana kwenda shule na kumaliza masomo yao. Vilevile, kwa sababu niko hapa leo, ningependa kusema maneno ya Shakahola. Yote mnajua kwamba kaunti hii kwa muda wa miezi sasa, ukisikia dunia nzima na Kenya inaongea tu kuhusu mambo ya Shakahola kwa sababu ya yule mchungaji potofu Mackenzie. Nataka kuonya watu kwamba wakati shughuli ya kufukua mili itaendelea tena kuanzia Jumatatu, tunataka kuuliza wananchi, tafadhalini, kama una mtu wako anashawishiwa kwenda huko, tafadhali msiende, kwa sababu mbali ya kwamba kumefungiwa, pia vile vile saa hii tutaanza kutengeza kando kando ya msitu huo eka 800 itafanywa kuwa magofu ya kumbukumbu ya wale zaidi ya watu 240 kwa sasa ambao tayari washapatikana maiti zao na kuna wengine bado wanafukuliwa. Tunauliza makanisa kwamba sisi kama Wakristo na hata Waislamu kwamba tunapofundisha dini tuzingatie Biblia na Korani na tulete njia zingine za kudhulumu na kuathiri wananchi wetu. Kwa hivyo nikisimama hapa leo siku ya Madaraka, nataka mimi na watu wa Rabai na Kilifi nzima tulani kitendo kile tena bado kwa yale maovu yaliyofanyika pale Shakahola.
Na kwamba tujipe nguvu kama Wanakilifi. Muda mchache ujao tutaanza kuongea mambo mengine ya maendeleo kama yale nimeongea, kuliko kila siku hadithi ya Mackenzie huyu muuaji. Mambo yaliongewa na Mheshimiwa Dena hapa, Mwadena, tutahakikisha kwamba tunaweka mkutano na watu wa hiyo steelmaker na semiti na wale wengine, ili tukubaliane tuwe na uongozi mwafaka wa vile watu watafanya kazi na jamii hapa mashinani, ili wakati wafanyabiashara wakifaidika, lazima pia watu wa Kilifi na hasa wa Rabai pia wafaidike katika miradi hii. Kwa hiyo mimi nachukua fursa hii ni watakie watu wa Rabai, watu wa Kilifi County na sisi sote madaraka njema, na kama alivyosema Mheshimiwa mbunge wa hapa Kisurutini mapema, naibu wangu wa Flora Chibule ako hapa na mawaziri na viongozi wote wa kaunti ya Kilifi wakishirikiana na county commissioner, kamishna wetu wa Kilifi Bwana Biwott, wataendelea na hafla hii kwa sababu na dharura ambayo lazima niende kufanya kazi yenu ya watu wa Kilifi. Kuna mikataba ambayo lazima tufuatilie na serikali yetu ya Kenya pale Ubelgiji. Kwa hivyo itabidi niwache kwa mapema, lakini nawatakia mema, nawatakia siku njema, mujienjoy, musherehekee madaraka kwa furaha. Asanteni, Mungu awabariki.